Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninapenda kumshukuru tena Mungu katika siku hii ya leo nyingine ambayo ametupa asubuhi hii ya kuianza na Mungu katika maisha yako. Nipenda kumwambia Mungu, kukwambia kwamba Mungu anaiona kiu ambayo unayo. Mungu anaona tamanio ambalo unayo. Nami asubuhi hii nipo kwa ajili ya kukutangazia kwamba Mungu akusaidie katika hicho kitu ambacho unakifanya. Mungu akuwezeshe katika hiyo hatua ambayo unatamani kuiendea. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona kama vile haviwezi kukusaidia, lakini amini, hiyo hiyo hali ambayo unayo Mungu anaithamini na kutazamia. Tazama, kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa ameachwa na mumewe. Mumewe alivyomwacha akawa amemwacha bila kitu na amemwachia na madeni, lakini yule mwanamke akakata shauri, akaamua kwenda kwa nabii Elisha, akamwambia kwamba mume wangu alifanya kazi pamoja na wewe na amefariki sasa, ila ameniachia. Tazama, mdeni amekuja, nataka kuwachukua wanangu. Nabii akamwambia kwamba una nini ndani? Akasema sina kitu, ila nina chupa ya mafuta. Sasa yamkini kuna tamanio ambalo unalo sana, na nimekwisha kuanza kukwambia Mungu anakwenda kukupa hilo tamanio. Sasa nataka nikupe sababu ya kwa nini Mungu akupe hiyo tamanio ambayo unayo. Kile kitu ambacho unakiona kipo hapo ndani kwako hakina kazi, asubuhi ya leo nipo kukuambia kwamba inayo thamani. Asubuhi ya sasa hivi nakwenda kukuambia kwamba inaweza kubadilisha maisha yako. Wapo wengi sana wamebadilisha maisha yao kwa kapu ya unga wa ngano. Wapo wengi ambao wamebadilisha maisha yao sana kwa chupa ya mafuta. Kama kwa mwanamke iliweza ikabadilisha historia yake kwa chupa ya mafuta, ambako alisema sina kitu ila chupa ya mafuta tu. Ila na wewe nikuambie tu, jitazame asubuhi hii. Yamkini umelala alafu unatamani makubwa ambayo Mungu akutendee. Nipo kukuambia kwamba inawezekana na inawezekana na inawezekana sana wewe kufika kwenye hivyo viwango ambavyo unavitamani. Inawezekana sana wewe kufika kwenye hiyo hatua ambayo unaitamani. Inawezekana sana ya wewe kufanikiwa. Nini unapaswa kufanya? Kitazame kile kitu ambacho kipo kwenye mikono yako. Tazama kile kitu ambacho umekiona hakina thamani. Yamkini umejitazama ukajiona kama vile elimu tu hii nilionayo mbona ndogo sana. Tazama, kuna mtu anaitafuta hiyo elimu ambayo wewe unaiona ndogo sana. Anza kutumia kipawa. Biblia inasema hivi, aliye nacho huongezewa, asiye nacho atanyang'anywa hata kile ambacho anakiona anacho. Alafu pia anasema hivi, kadri unavyoitumia karama ndivyo unavyowezeshwa. Sawa. Kwa hiyo asubuhi hii, hebu nenda katumie hiyo chupa ya mafuta ambayo umeiona ina thamani. Hebu nenda kaanze kwenye hicho kitu ambacho umekiona hakina thamani. Ukiamua kwa moyo wako wote kufanya hicho kitu kwa moyo, ukaamua kwa moyo wako wote kutenda hii kazi kwa moyo, ukaamua kusema labda mimi sioni kitu ila ninaona madumu ya maji. Chukua hayo madumu ya maji, uwe na uhakika jioni utakuwa umetengeneza faida nzuri. Ukasema kwamba mimi sina kitu ila hapa ndani ni nje tu nina bustani ya mboga, nakwambia kaa kwenye hiyo bustani ya mboga vizuri, jioni utafunga hesabu kama mtu ambaye ametoka ofisini. Usijitazame ukajiona huwezi. Kila mmoja amepewa kitu na Mungu cha kufanya. Kila mmoja amepewa uwezesho na Mungu, uwezesho wa hali ya juu, uwezesho wa kimbingu, uwezesho mkuu. Amini inawezekana, amini inawezekana. Tamanio ambalo nalo amua sasa hivi kufanyia kazi. Tamanio ambayo unalo amua sasa hivi kutendea kazi. Inawezekana, nawe utakuwa huyo mtu ambaye unataka kuwa. Ukiamua kukitazama kile kitu ambacho umekiacha na kukiona ni kidogo sana hakifai, ukikichukulia nafasi sasa hivi ya kukitendea kazi, kitafanikiwa na kitastawi. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu tena kwa siku hii ya leo ambayo ametupa ya kuwa pamoja katika asubuhi hii. Nikutakie baraka za Mwenyezi Mungu na neema ya uwezesho katika siku hii ya leo ikawe pamoja nawe, ikusaidie katika kutenda mambo makuu, ikusaidie katika kufanya yaliyo ya ajabu, ikusaidie katika uwezesho mkuu sana. Mungu akuwezeshe katika kufanya Katika kufanya siku yako iende vyema, na Mungu akusaidie katika kila kazi ambayo unaigusa, Mungu akaibariki na kukuwezesha. Hicho kitu ambacho unakiona kina thamani asubuhi hii ya leo, anza kukitumia, anza kukitumia. Hicho kipawa ambacho umekiona hakiwezi kukusaidia, anza kukitumia. Hicho kitu ambacho umekiona hakikustahili, anza kukitumia sasa hivi. Nikutakie baraka za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nawe. Amen.